Katika Injili leo, Maherodi na baadhi ya Mafarisayo wanatumwa ili wapate kumnasa Yesu kwa maneno yake, waweze kumshtaki kutokana na kauli ya kinywa chake. Ingekuwa wakati wetu leo, manake mtu anakuja anarekodi maneno yako pasipo wewe kujua kwamba unarekodiwa. Na kama ilivyokuwa kwa Yesu, sio tu kwamba Yesu aliongea, lakini walimchokoza aongee na walimshawishi aongee kwa namna ambayo itakuwa ushahidi katika kumhukumu Yesu kwa maneno yake. Na hawa makundi mawili wanaoenda kutaka kumshawishi Yesu aongee ili wapate kumkamata, haya ni makundi mawili ambayo ni wahasimu, wana uadui. Lakini ili waweze kumkamata Yesu kwa chuki, kumsingizia aliyoongea kuwa ni ya uongo, ni ya uchonganishi, ilibidi haya makundi mawili, Maherodia na Mafarisayo, wawe marafiki. Kwa hivyo urafiki wao ulikuwa ni kwa ajili ya kumwangamiza Kristo, lakini sio katika ukweli wa maneno ya Kristo. Ndugu zangu, uhuru wa kuongea umekuwa ni jinamizi. Freedom of speech has been a nightmare. Wakati mwingine mtu anapoongea, asijui pengine hata mimi, unaona anachagua maneno kwamba nini aongee na nini asiongee. Na mwingine anapoongea anaanza kwa kujihami kwamba mimi nitaongea, basi sijui nini kitanipata. Mtu anaongea kwa hofu, anaongea bila kujiamini. Na wakati mwingine mtu anapoongea anaangalia anaongea mbele ya nani. Ikiwa watu wanne watano katika kuongea, kama wengine huwajui, kuna maneno hutoongea. Freedom of speech has been a nightmare among us today. Mtu akiongea juu ya haki, juu ya rushwa, juu ya amani, basi huyo tunamhukumu kuwa ni mchonganishi. Ametumwa atuvuruge, ametumwa atuondolee amani, atuondolee utulivu. Hata viongozi, they are not free to speak. Hawako huru. Tulio viongozi hatuko huru. Kiongozi ataongea juu ya rushwa, ataongea juu ya ufisadi, lakini atatajwa kuwa yeye ndiye fisadi namba moja, yeye ndiye anayepoteza watu. Truth and the freedom of speech is a nightmare in our country today. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu ukweli ubaki kuongoza taifa letu. Tumuombe Mwenyezi Mungu tusitishane juu ya what is the truth for the good of our country. Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa Kuadhimisha mafumbo matakatifu.